Akizungumza kuhusu kufungua shauri hilo, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Valentino Mlowola amewaambia waandishi wa habari kuwa wamefikia hatua hiyo baada ya kufanya uchunguzi wa kina na wa muda mrefu juu ya tuhuma hizo za uhujumu uchumi dhidi ya washtakiwa hao wawili.
Bwana Harbinder Singh Sethi na Bwana James Buchard Rugemalila. Hawa tunawafikisha mahakamani kwa makosa ya uhujumu uchumi na makosa mengine yanayofanana na hayo. Kwa muda mrefu sana nilikuwa naulizwa kesi za escrow zimeishia wapi, kesi ya IPTL imeishia wapi. Kama tulivyowahi kusema mwanzo kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ina jukumu la kimsingi la kupambana na rushwa na makosa ya ufisadi. Kwa hiyo katika mwendelezo wa majukumu yetu tulichunguza shauri hili kwa muda mrefu na sasa umefika wakati mwafaka wa kuwafikisha watuhumiwa wakuu hawa wa mashauri hayo ya kuhujumu uchumi wa nchi yetu mahakamani.
Kufuatia hatua hiyo, Mlowola amewataka Watanzania kutambua kuwa serikali ina nia ya dhati ya kuwapa huduma bora wananchi wake na kwamba wale wote wanaotuhumiwa kwa makosa mbalimbali watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kabla ya vigogo hao kufikishwa mahakamani Juni 19, inadaiwa baadhi ya watumishi wa TANESCO tayari wameshtakiwa kwa tuhuma za kupokea fedha kutoka kwa mkurugenzi wa kampuni ya VIP Engineering and Marketing ambaye pia aliwahi kuwa mkurugenzi wa kampuni ya kufua umeme ya Independent Power Tanzania Limited IPTL, James Rugemalila.